Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Prime Minister of the Republic of Kenya, the Church and the family of the late George Oduor that we are sending off today. Wananchi wapendwa, hamjambo. First, as the national chairman of the ODM party, allow me to recognize all the ODM party officials right from polling station mpaka NEC. Nataka msimame mpunge mkono wale ambao wamechaguliwa katika chama cha ODM. OD. Asanteni, mketi chini. Ambao wamechaguliwa Baba and the entire Jaramogi family, tunasema pole sana for the loss of and the entire Jaramogi family, tunasema pole sana for the loss of George.
Katika chama
George was distinct and he treated everybody equally. Alikuwa imesemwa sana, lakini jambo moja ambayo nitaongezea ambayo labda sijasikia ikisemwa, he was also a very consummate community developer. Mimi nilikuwa governor kule Homa Bay where Karen comes from. Yeye ni Nyakindu, anaishi huko Suba. The last conversation we had with George ilikuwa kusupport kanisa huko Lambwe kwa family ya kina Karen. He supported the community and community projects. And walikuwa hapa, UDA walikuwa pale na walituzungumzia viongozi wetu kuhusu zile ajenda 10 ambayo ilikuwa inatuleta pamoja kama hizi vyama mbili. Moja ya hizo agenda was inclusivity. Na mimi baada ya wiki moja ama mbili, I saw a list of PSs that showed me that kumbe we were now pushing forward the agenda of inclusivity. Niliona Fikirini Jacobs from Kilifi, a 27-year-old. Niliona Umo Lugahia. Niliona Pareno kutoka kule Kajiado. I saw people from the mountain and people from the lake. Congratulations to our leaders for moving forward that agenda within the agreement we had. Na sisi tulisema ya kwamba tutaunga mkono because our leader sisi as a party is Raila Amolo Odinga. Na sisi huwa tunasema baba akisema left ni left, na akisema right, na akisema fire, tuko tayari. Na hiyo ndio kwa sababu this broad-based arrangement tunaunga mkono kikamilifu without apologizing about it. Because it is about unity of Kenya, it is about inclusivity of Kenya, it is about leaving no part of this country behind. Mwisho, unajua mama akiwachana na baba, sisi tulifikiria ni kina mama wanaongea sana kwa hii maneno. Mimi nimeona iluongo ni Gachagua koso Gachagua anakaa kama mama. Wakati alikuwa na mzee, alikuwa anasema huyu mzee ndiyo yeye, huyu ndiyo ndume, huyu hata akiona ukipita pale kwa fence anakutupia mawe. Lakini wakati mambo inaharibika, huyu mama anafunga stocking kwa kichwa kabla hata hajapiga mswaki, ameamuka asubuhi anaenda kwa barasa, anasema huyu mzee ni bure kabisa, hata hawezi kuzunguka uwanja mara 8, anazunguka mara moja, anakaa namna hii, anakaa namna ile. Hii sasa ni vitu bure kabisa. Asanteni sana na Mungu awabariki.